Habari ya mzee?
Mzuri.
Naona Mungu amefanya mambo.
Kwa nini?
Mungu yeye halalingi. Hmm?
Mm.
Hmm? Mtu mwenye mwili imekuwa imekata saa hiyo maamuka.
Naamuka saa hii natembea na kunywako yangu hii kidogo.
Nilikwambia Mungu huwa halali, na kuanzia Mungu akiacha namba yake ya simu, mambo iko nywe.
Sasa.
Mambo iko nywe. Lakini mzee, kuna kitu mimi pia nataka niulize huyu Mungu. Hmm?
Uliza hii.
Wewe angalie maisha yenye watu tunaishi. Hmm? Kwani huyu Mungu kama alijua wanawake hawa ndio watatumaliza, kwa nini alitupea wanawake?
Anajua tu yenye anafanya. Mungu ako na maneno yake.
Unaona, huyu Mungu kitu ya kwanza aliona tu kitu yenye Eve alifanyia Adamu. Kwa nini akaruhusu tena hii generation iendelee? Sio time ndiye angetoa Eve na acha Adamu ama tuishi bila wanawake?
Sasa tutasaana namna gani bila mwanamke?
Unaona hiyo makosa nayo ilikuwa kwa sababu angalia vile sahii maneno inaenda.
Mungu anajua yenye anafanya.
Wacha tena nimtafute leo round 2.
Tafuta yeye.
Nilimtafuta umepona. Sasa wacha mtafute round 2. Network. Inaingia. Laini inakuanga huko. Habari ya Mungu. Nimefurahia sana. Hata nakupigia simu nimefurahia. Mzee yuko kwa hali mzuri. Maneno ya watu ilikuwa imenichosha Mungu. Watu walikuwa wanani control vibaya. Eti sijui niende wapi, sijui nifanyiwe manyasi, sijui ndio manyasi ati madawa za kienyeji. Lakini mimi nikamwambia nitakupigia direct. Asante. Leo nimekuja tu kurudishia shukrani. Asante Mungu kwa yenye ulitenda. Mzee aliamuka sasa. Nilikuwa nataka kuuliza swali lingine. Unajua mashida haziishi. Kama uliamsha mzee ndio huyo hapo hai hata saa hii mzee kunywa maji. Anakunywa maji, anakunywa maji. Sasa mzee ako sawa. Na Mungu, hao watu wenye wanaendesha ma V8 masubaru hawa wanao uliwafanya aje na sisi unatufanya aje? Mi hata bei ya baisikeli sijui. Hata bei ya baisikeli ilinisinda. Fanyako mambo mi pia niingieko kwa TX ama V8. Fanya mambo mi pia nizungukengeko na TX. Mambo naona unatenda mema, hata Mungu siwezi kusahau. Hiyo ndio kitu mimi nakwambia tu. Unaona hata watu wakuje waniambie nini, siwezi fata. Mungu bado utabaki tu kuwa Mungu wangu na Mungu wa dunia, kwa sababu makubwa yenye umetenda watu walikuwa wangeweza kutenda. Hata ningezunguka wangekula pesa yangu. Mzee yuko hai. Sasa fanyake mambo ya V8 hiyo. Nataka Subaru ama V8. Eka kwa register ile, angalia register vile iko, wale wenye umemaki mwaka kukuwa na V8 Subaru hizi ni zote makeksi, niweke mimi pia ndani. Nitafurahia ukiniweka ndani. Pia ufungue njia kazi ifunguke nisikuwe nalala njaa. Nimelala njaa mzee, Mungu. Mzee hata pia amelala njaa lakini sasa anakunywa maji nafurahia hata kama chakula hakuna lakini amepona. Haya, asante Mungu. Haya, tutaonana hiyo siku. Najua nilikupigia nikiwa na hasira lakini nisamee Mungu. Nisamee. Sasa wacha mzee. Wacha mzee sasa. Wacha tu mzee apumue sasa, wacha mimi pia nipumue. Sasa nipigieko plani ya mimi pia nikuweko na permanent, nikuweko na magari, mpya nikuweko na tembelea kwa gari. Hata mimi pia nitafurahia nikuweko mpya niko na pesa. Mungu wewe, Mungu, Mungu. Mimi.
Najua ukinienishua mimi ni kitu najua Mungu udanganyingi. Ukinienishua vile umesema, ah, nimesikia. O, mwaka itaisha. Ah, nguvu zako hiyo ni nguvu yako Mungu. Hata kama mwaka itaisha ni nguvu yako. Asante, asante kupigia. Aya, mzee yuko hali salama sana. Mzee saa hii ako salama, sasa anacheka.
Sahii anacheka.
Unaona anacheka. Sasa hivi mzee yuko salama anacheka.
Nilikuwa nahama dunia.
Eh? Eh, aya, salama. Aya, aya. Cheka kwanza. Eh?
Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako.
Ah, tingika kidogo bwana. Hii mwaka wanasema ni ya kuomoka.
Mungu kama ameniamsha natembea, nampigia makofi.
Ah, sasa mzee tunaomoka hii mwaka. Mungu ameshasema hiyo register ye watu wenye wataendesha magari hii mwaka tukoomo. Kwa ile register watu wenye watakuwa matajiri tukoomo. Mungu amesha yani kila kitu ameshadhibitisha.
Sawa sawa, hakuna shida.
Sasa mambo hakuna shida.